Je, unatafuta wafadhili nje ya nchi Ulaya, wafadhili ambao wanaweza kukufadhili kutokana na kile ambacho unafanya na matokeo yake ikakusaidia wewe kusafiri nje ya nchi au kuendelea katika biashara yako au namna fulani ambavyo unafanya. Basi hii ni channel sahihi, hii ni channel ya kutafuta fursa za kimataifa. Naitwa Devota, karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama hujisubscribe jamani, subscribe, comment na like video zangu zote kama unapenda jinsi ambavyo naelimisha ama jinsi ambavyo nakupa mawazo fulani ya kujitoa na kufanikiwa au fursa za nje ya nchi. Mimi leo nakuelekeza kuanzia stage ya kwanza mpaka ya mwisho jinsi ya kupata wafadhili na namna gani ufanye. Twende moja kwa moja katika mada yetu ya siku ya leo. Inabidi uanze na ujuzi wa namna yoyote ile. Au nikuulize swali tu, je, una ujuzi gani ambao unaweza kukusaidia? Wewe ni fundi cherehani, wewe unajua mambo ya modeling, na wewe je, unaweza ukaanzisha? Zipo njia hizi tatu ambazo unaweza ukafanya. Ngoja nikuelekeze kitu kimoja ambacho naongelea sana kwenye video zangu, na nimekuelekeza kwamba mambo yote yanayofanyika nje ya nchi huku Ulaya au nje ya nchi yanakuwa kwenye utandawazi. Unaweza ukatumia Google kama rafiki, lakini pia kuna mitandao mitatu ambayo leo naweza kukuelekeza. Yamkini unaijua au yamkini umeshaweka profaili yako, yamkini ujui ndo na kujuza siku ya leo. Fungua LinkedIn au kama una LinkedIn, ni sehemu ambayo wafanyakazi, makampuni makubwa sana nje ya nchi, mabosi wanaposti kazi zao au wanakuwa mule kutafuta wafanyakazi au katika namna ya kujitangaza. Twitter pia imejaa wasomi, imejaa watu fulani ambao wa ngazi ya juu ambao wewe unaweza kuwa-approach na ukafanya namna biashara yako au namna fulani ukaweza kufanya mambo hayo ambayo unatamani kufanya au kwenda nje ya nchi. Na nyingine ni Instagram. Pia Facebook iko kwa mbali sana. Sasa leo tutaongelea juu zaidi jinsi ya kutafuta hizi kampuni ambazo zinaweza zikakusponsor. Kitu cha kwanza ni ujuzi gani uko nao?
Kitu cha kwanza,
Je, wewe tayari ni mfanyabiashara au unatamani kufanya biashara fulani? Je, wewe ni mfugaji, labda unafuga? Je, wewe una kampuni ya tour au unatamani kuanzisha kampuni ya tour? Kitu kingine, je, unaweza kuanzisha NGOs? Je, unaweza pia ukawa creative kufanya ujuzi wowote kama kuonyesha mavazi ya utamaduni? Ngoja nikuelekeze namna ya kufanya hivi vitu. Unaweza ukaanzisha peji ya Instagram, unaweza ukaanzisha peji yako ya LinkedIn, unaweza kuanzisha peji yako ya Twitter. Na vitu gani sasa ufanye kwenye hizi pages? Jua kwamba watu wengi wanatoka nje ya nchi wanakuja Tanzania kwa habari ya kuijua Tanzania au kuijua Afrika kwa njia ya utamaduni au sanaa. Sasa wewe fungua peji yako, anza kutuonyesha utamaduni wa Kitanzania. Kwa mfano utamaduni kwa njia ya mavazi. Tuna makabila mengi sana, Wasukuma, Wahaya, Wanyakyusa, wa watu wote ambao wewe unawajua hayo makabila. Anza kuonyesha namna ya mavazi, anza kupiga ili vazi la Kisukuma au ili vazi la Wakizalamo, majola, vijola vile wanaita, au kama mavazi vipi, weka ngoma za kitamaduni au ngoma za asili. Wamasai wanacheza hivi. Unaweza tena ukachukua hizi picha zinapatikana Google, picha nyingine ni bure, unaanza kwanza kupost, kupost, kupost vitu kama hivyo. Sasa tengeneza hiyo peji, uonyeshe utamaduni wa Kitanzania au uonyeshe national parks. Ndio najua watu wengine wameshafungua tu kampuni, lakini wewe fanya kwa nia ya kupata fursa au kwa nia ya kupata hizi kampuni zije kama ufadhili au zikufadhili kwenye kile kitu ambacho unafanya. Sasa nitakuelekeza kwanza jinsi ya kutengeneza page, alafu nitakuelekeza unatafutaje hizi kampuni. Kwa hiyo angalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
kama umeipenda, kama
Bonyeza kitufe cha thumbnail pale, comment mawazo yako na usubscribe pia jamani, ili tuweze kusupport. Kuna makampuni yana host fashion show hizi nje ya nchi, na nikizungumzia modeling simaanishi uwe mwembamba wala simaanishi uwe msichana tu.
Uwe mbaba, uwe mvulana, uwe mdada, na unajitafuta kwamba nawezaje kwenda nje ya nchi. Kumbuka kwa katika ujuzi huo uliokuwa nao, hata uhitaji kuingia darasani, ni namna ya kutengeneza profaili zako kwenye LinkedIn, kwenye Twitter na kwenye hii nimekuelekeza ya Instagram. Sasa je, wewe unajua kuchora? Unaweza kuanza kuchora ukaposti drawings ila ukaposti michoro yako, na ukimaliza kutengeneza profaili yako umeshaweka labda namna ya tamaduni au hata mpishi, unaweza ukaanza ukapika huu ugali unaliwa sana, umeanzishwa hiki chakula cha ugali kimeanzishwa labda na kabila la Kizaramo, lakini Wahaya huwa wanakula matoke. Unaonyesha matoke na migomba jinsi ya kupika. Au jamani, hivi vitu vyote nilizungumzia kuhusu vocation trainings au vocational trainings kwenye video zangu zilizopita, watu wakawa wanashangaa hiki ni nini ambacho unatamka.
Ndio maana
Ni namna kama hivi, sio lazima umalize degree au masters ili uweze kwenda hizi training za nje au kwenda hizi conference. Sasa moja ya vigezo vya kwenda hizi conference, na kila mwaka Ulaya, nchi mbalimbali, Australia, Norway, Holland, kuna kuwaga na conferences.
nchi
Especially sasa hivi unaweza ukaenda Google yako ukaandika nchi Ulaya au countries in Europe that are learning Swahili language. Ukishatengeneza peji zako hizi katika Instagram, katika Twitter na katika LinkedIn, nenda kwenye Google yako sasa, andika companies in America that can sponsor projects in Tanzania au companies in Australia that can sponsor project gani unafanya, mifugo au nini, andika, au companies in Sweden that are interested in Tanzania tradition au companies in Switzerland that are interested hivyo, are interested, yani unaandika kitu ambacho unafanya in culture, dress, fashion shows unazoona hawa watu wanaenda kuimba, unaona mananiliu ya kuimba, au kuna hizi namna za exhibition zinaone nje ya nchi wanafanya. Kwa mfano, unaweza ukaenda China, unaweza kuonyesha tamaduni, ukafungua banda lako, na unaweza ukaenda bure, kwa sababu hizi kampuni zinaweza zikakusponsor. Watu wanataka kujua nini Afrika kuna nini na namna ambavyo wanaweza wakaja wakainvest Afrika. Ukishapata majina ya yale kampuni, kwa sababu ukishauliza Google, Google itakuletea nchi fulani au jina fulani la kampuni. Nenda LinkedIn, kwa sababu LinkedIn kila kampuni ambayo inafanya kazi Ulaya ambayo iko serious kabisa au inaweza, lazima wa register LinkedIn, lazima wawe Twitter, pengine unaweza ukawakuta Instagram. Sasa nenda LinkedIn, search ile jina la kampuni, andika jina lake uliotoa Google, andika LinkedIn follow, lakini hakikisha profile yako umeitengeneza vizuri. Mimi sijui labda umeshaanzisha tour, kampuni ya tour, lakini nenda follow zile kampuni hata zikiwa mbili tatu, zifollow, nenda ulike like, lakini tayari profile yako iko nzuri. Chukua kama wana email pale, nenda ukafanye ukaandike email yako vizuri, na kama unaweza ukaandaa hata CV ya biashara au hata ukatuma license ya hicho kitu umeanzisha.
sababu zisha kwa sababu
Wale wanajali sana kama una certificate ya hiyo kitu yako au una nini cha kuonyesha, wanajali sana kwa sababu waongo ni wengi, mascammers ni wengi. Kwa hiyo kisajili hicho kitu, na namna ya kusajili unaweza ukafungua NGO. NGO manake ni non-profit organization. Hizi hazihitaji wewe ulipe kodi yoyote. Unaweza ukaifungua ukaita jina labda Culture Ways in Tanzania au Devota Culture Ways, Halima Culture Ways in Tanzania. Jina unaandika jina lako na unaandika labda Joseph utamaduni wa Tanzania by Joseph au Culture Ways Tradition. Hivyo unafungua kampuni ya NGO. Jamani, NGO zinafadhiliwa sana na wageni wa nje ya nchi, na mimi nakwambia kwa sababu nina evidence.
zinafadhili
Nilikuwa nafanya katika kampuni ya Italy kwa ajili ya inaitwa Epilepsy Management, inaitwa We Asset, na wale ni Waitaliano ambao walikuwa wanafadhili hii program ya We Asset, yani kuzuia kifafa au namna ya kutoa elimu ya kifafa. Kama uko kwenye unesi au kama uko kwenye sekta yoyote, hata unaimba, unaweza ukafungua peji yako iwe vizuri. Na ukiwa Instagram, tengeneza reel ya Instagram, na kama unahitaji kuelekea Italy, unahitaji kuelekea Switzerland, unahitaji chagua miziki ambayo iko huko, usichague miziki ya Kitanzania.
vizuri na
Hiyo reel yako ya Instagram itaenda mbali, na kila siku hakikisha una post.
Unaweza ukawa kwenye YouTube na kuambia hivi, kwa sababu nimefanya. Kuna kipindi kabla sijasafiri nilikuwa nafanya na mama mmoja kutoka Sweden ambaye nilifungua NGO inaitwa Afri Reach Out. Ukienda kwenye YouTube ukatafuta Afri Reach Out, hiyo utaniona niko YouTube. Alikuwa anaifadhili kwamba namna ya kuwa, nilikuwa company represent ambao nilikuwa nilisafiri Kenya na wapi katika namna ya ku represent watoto ambao wahitaji, ambao watu wanaweza kutoka nje ya nchi na kufanyaje na kuwalipia ada, kusaidia vilema, wanaitwa vulnerable age group au vitu kama hivyo, watu ambao hawajiwezi. Na pia unaweza kuanzisha kampuni NGO ya watu ambao hawajiwezi. Changamkia hizi fursa, wenzetu wa Kenya wanafanya, watu wengine wanafanya. Ukimaliza nenda kwenye Google, tafuta companies that can help vulnerable group in Africa, watafute Twitter wapo, itakuletea Google itakuletea list ya hizo kampuni. Jamani, tusiache hizi fursa. Kama wewe unataka kusafiri au kama unataka kufadhiliwa, na unaweza ukawa wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa biashara yako, kama una Instagram yako tayari, fanya hivyo. Sponsorship of small businesses au enterprises in Africa, company that sponsor small enterprises in Africa. Zile kampuni zitakuja pale Google. Google ni rafiki, anajua kila kitu. Kwa hiyo chochote unachofanya, kama wewe unataka kufanya hivyo, ni njia mojawapo. Jamani, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment mawazo yako, usisahau kushare hii video, na tutaelekezana zaidi namna ya kusafiri nje ya nchi. Kama wewe hauna elimu kabisa, umeishia la saba na haujui ufanye nini na unapenda kwenda nje ya nchi, kuna exhibitions au maonyesho ya biashara mbalimbali au maonyesho ya mavazi, mambo kibao yanaweza kukupa fursa ya kuishi nje ya nchi au kukutana na mwenza. LinkedIn profile usisahau kufungua, Twitter yako usisahau kufungua na kuposti kutokana na ujuzi au na kitu ambacho umechagua. Wewe unapenda sijui mambo ya massage nini nini, fungua. Wewe ni unafanya fitting, mambo ya mazoezi, fungua. Wewe unavyoona mazoezi unayadharau, ukaenda kwa njia ya mambo ya afya hayo nje ya nchi wanaita mambo ya afya, unaweza ukaenda hizi vocation training. Ukimaliza juu ya vyote, kabla sijamaliza video yangu, andika companies that sponsor vocation trainings in healthy sector. Health sector unaweza ikawa fittings, body fittings, namna ya nini. Jamani, vitu vyote viko YouTube. Asante sana, karibu sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare hii video. Nakupenda na see you in my next.